Mtazamaji wa Nashon TV, mambo vipi? Habari za wakati huu ni vipi? Ni bana, majukumu yangu mimi ni yale yale ya kila siku. Kukusihi wewe ambaye bado hujasubscribe, huja like, huja comment kwenye channel yangu, hebu fanye hivyo ili wa kwanza kupata taarifa mara baada tunapoziweka hapa Nashon TV, kwa sababu tunasema taarifa ni muhimu sana katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo na sasa tukukuletea taarifa za kimichezo ambazo zinahusisha klabu ya Simba kwa siku ya leo. Mimi ni Nashon TZ wa Nashon TV. Pia mtandao wa kijamii natumia kama Nashon TZ. Pale Instagram natumia Nashon TZ, Facebook Nashon TZ, alafu TikTok natumia pia Nashon TZ. Kwa hiyo ni kusihi tu wewe ambaye bado hujasubscribe, huja like, huja comment, mfanye hivyo ili wa kwanza kupata taarifa mara baada tunapoziweka hapa Nashon TV. Sina la ziada zaidi ni kukuletea taarifa kubwa kabisa kutoka pale Msimbazi, ambapo sasa klabu ya Simba inawinda saini ya kiungo kilaka wa Petro de Luanda ya Angola, Pedro Peus Miguel, ili kuiongezea nguvu msimu ujao. Kwa miaka ya hivi karibuni Simba imekuwa na changamoto katika eneo la kiungo mkabaji, na kama watafanikiwa kumnasa Petro ni wazi kuwa changamoto hiyo wataimaliza. Mpaka sasa Simba inaangalia uwezekano wa kuachana na kiungo wake Babacar Sarr kama atapatikana kiungo wa maana wa kuchukua nafasi yake. Petro mwenye umri wa miaka 27 ana uwezo mkubwa pia wa kucheza kama kiungo mshambuliaji na hata kufunga mabao, na anatumia mguu wa kushoto na miguu yote pia anaweza akatumia. Na inaelezwa kuwa Simba itakutana na ushindani, kwani timu za Saudi Arabia na Ureno zinamuwinda pia baada ya kuhudumu Petro kwa miaka mitano tangu 2019 mpaka sasa hivi amekuwa akihudumu katika klabu hiyo. Kwa hiyo Simba wanajaribu kutafuta mbadala wa Babacar Sarr, pamoja na kwamba Babacar Sarr ni mzuri, lakini hajaleta ile impact ambayo Simba wanahitaji katika kikosi chao. Ndio maana wanapelekea sasa kutafuta kiungo mkabaji mwingine ambaye atakuja kusaidizana na kina Fabrice Ngoma, kusaidizana na watu ambao wanacheza eneo la katikati ili kusimplify kazi ya kuweza sasa kufanya nini, ya kuweza kuboresha katika eneo la kiungo. Kwa hiyo Simba wanajaribu kuboresha kikosi ili kwenda kushiriki vyema katika shirikisho la Afrika msimu wa 2024 2025. Kama tunavyojua Simba hatoshiriki tena katika ligi ya mabingwa barani Afrika kama ilivyo kawaida, na ataenda kushiriki kombe la shirikisho kwa kutokana na kuwa nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi, ambapo sasa klabu bingwa itawakilishwa na Yanga na Azam Football Club. Kwa hiyo Simba wao watakwenda kuiwakilisha nchi katika kombe la shirikisho na Coastal Union, hawa watu wa Mangush. Kwa hiyo Simba wamehakikisha kwamba kwenda kushiriki na ile kombe la shirikisho waweze kuwa na kiungo ambaye anafanya kazi zaidi katika eneo la kiungo mkabaji. Mimi ni Nashon TZ wa Nashon TV katika kukuletea habari mbalimbali za kimichezo. Ni kusihi tu wewe ambaye bado hujasubscribe, huja like, huja comment, fanya hivyo mara moja ili kwanza kupata taarifa mara baada tunavyoziweka hapa Nashon TV, kwa sababu tunasema kwamba taarifa ni muhimu sana. Kwa hiyo endelea kusalia nasi na kutuamini ili uwe kwanza kupata taarifa na notification mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Sina la ziada, la hili ilikuwa ni hilo tu, asante.